Mimi ni shabiki wa Kusah na alitoka akaniomba kwamba anaweza kuwa ana show yake na anaweza kuwa host. Sikuona haja ya kupindisha pindisha kwa sababu mimi ni shabiki yake. Nikamwambia sawa, no problem. Yeah.
Kuachana na ushabiki baina yako wewe na Kusah, kuna kitu gani ambacho kinaweka combination kubwa sana kati yenu nyinyi wawili? Mnaonekana ni watu wawili wa karibu sana mpaka kupelekea skendo kwamba mnakuwa mko kwenye mahusiano.
Nadhani ushabiki wa nyimbo zake labda ambazo napenda kusikiliza, napenda kuposti, so sometimes mtu anaunganisha matukio. Tumezoea Instagram kila siku watu wako hivyo.
Labda tungeweza kutegemea hichi kitu tungeweza kuona kwa wasanii wengine labda, lakini hatujawahi kukiona. Imekuwa labda this is first time
Kila kitu hakiwezi kuanza mpaka kianzishwe. Kwa hiyo hicho kimetokea na unaweza ukaona labda wengine wanafanya kwa siri, labda anampenda mtu lakini anakuwa haonyeshi, so inakuwa hivyo. Lakini kwangu mimi niliona kama ni shabiki, kuna haja gani ya kuficha, kwa sababu sio kitu kibaya. So ndio maana nikawa niko free. Yeah.
Yeah, by the way, sasa hivi una run reality show yako, na kwenye reality show yako tunategemea kuwa kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yako kinaonekana kwenye television. Na of course watu wengi tumekuwa tukitegemea kuwa tutamwona baba mtoto kwenye reality show yako. What's up, mbona hatumuoni?
Haijaisha bado.
Okay.
So hata mimba yenyewe haijatoka, mtoto hajatoka, so anytime anaweza kaonekana. Labda ingekuwa imeisha ungeniambia mbona umetuonyesha reality show alafu baba hayupo, lakini haijaisha. I hope mpaka mwisho ukiangalia lazima ataonekana.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni ya muda gani ujauzito wako? Amina, miezi mingapi?
Mwenyewe inanichanganya changanya, lakini soon anatoka.
Okay.
Ikitokea pengine umepata mtoto alafu baadaye ikaja kuonekana mtoto ni wa Kusah, ufikiri kwamba itawa disappoint sana mashabiki zako ambao wanakuamini kile unachokiongea na kwa kweli, na utakuwa umechukua muda mrefu zaidi kuwaongopea kwamba mimba ilikuwa ya Kusah wakati ni ya kwako?
Mashabiki zangu na imani wanashangilia kuhusu movie, wanamshangilia Aunty Ezekiel, hawashangilii kuhusu familia yangu. Familia yangu yani hata haya majibu ninayowapa nawapa tu kwa sababu tu yani inabidi niongee kwa sababu labda ya Kusah. Lakini sidhani kama natakiwa kumuelezea shabiki yangu sasa leo nimebeba mimba ya fulani, haiwahusu. So mi nadhani waendelee kunishabikia kuhusu movie zangu na sio kuhusu maisha yangu binafsi. Yeah.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako na Shamsa Ford, ilikuwa ni kwa ajili ya kuiweka juu reality show yako au ilikuwa ni nini? Kwa sababu sasa hivi tunaona mko vizuri, na kwa kile ambacho kinaonekana kwa watu kuwa ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuifanya reality show yako Mama Kijacho iwe juu zaidi. Ilikuwa ni kiki kweli au ilikuwa yes, unaweza kutueleza?
ndio ilitokea vile.
Yes, inatokea.
Hapana, haikuwa kiki. Ilitokea hivyo na si ni binadamu, tulikaa chini tukaongea tukayamaliza, ndio maana maisha yameendelea. Yeah.
Okay.
Thank you.
Mzee wa Mikito Nunu.